Nachukua fursa hii kuutaarifu umma wa Watanzania kuwa kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 19 cha Sheria ya Vyama vya Siasa namba 5 ya mwaka 92 nimefuta usajili wa kudumu wa vyama vya siasa vitatu vifuatavyo kuanzia leo tarehe 9 Novemba 2016. Chama cha kwanza kinaitwa Chama cha Haki na Ustawi cha USTA kilichopata usajili wa kudumu tarehe 15 Novemba 2001 ambacho kilikuwa kinaongozwa na Bwana James Mapalala kama mwenyekiti wa taifa na Bi Mwaka Lameck Mgimwa kama katibu mkuu. Chama cha pili ni The African Progressive Party of Tanzania APPT Maendeleo kilichopata usajili wa kudumu tarehe 4 Machi 2003 ambacho kilikuwa kinaongozwa na Bwana Peter Kuga Mzirai kama rais mtendaji taifa na Bwana Nziamwe Samuel kama katibu mkuu. Chama cha tatu ni Jahazi Asilia kilichopata usajili wa kudumu tarehe 17 Novemba 2004 kilichokuwa kinaongozwa na Bwana Kasim Bakari Ali kama mwenyekiti wa taifa na Bwana Mtamweni Jabir Seif kama katibu mkuu. Mchakato wa kufuta usajili wa vyama hivi unatokana na zoezi la uhakiki, utekelezaji wa masharti ya usajili na matakwa mengine ya sheria ya vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu uliofanyika kuanzia tarehe 26 Juni mpaka tarehe 26 Julai 2016. Katika zoezi hilo la uhakiki ilibainika kuwa vyama vya siasa nilivyovitaja hapo juu vimepoteza sifa za usajili wa kudumu kwa kukiuka masharti ya sheria ya vyama vya siasa. Hivyo kila chama kilipewa taarifa ya nia ya msajili ya kufuta usajili wake wa kudumu na hivyo kutakiwa kueleza kwa nini visifutwe au kwa nini hicho chama husika kisifutwe. Katika utetezi wa vyama hivi vilishindwa kutoa sababu za kuridhisha kuwa havijakiuka sheria na bado vina sifa ya usajili wa kudumu. Mapungufu kwa ujumla wake ambayo yameonyeshwa kwenye kila taarifa ya kufuta usajili wa kudumu iliyopelekwa kwenye chama husika ni haya yafuatayo: kutokuwa na ofisi ya chama Tanzania bara na Zanzibar kwa mujibu wa kifungu cha 10 D, kutokuwa na wanachama Zanzibar kwa mujibu wa kifungu 10B, kushindwa kuweka kumbukumbu na mapato ya matumizi ya chama kwa mujibu wa kifungu 14 kifungu kidogo cha kwanza A, kushindwa kuwasilisha hesabu zake za mapato na matumizi ya mwaka kwa mdhibiti mkaguzi mkuu wa serikali ili zikaguliwe kwa mujibu wa kifungu 14 kifungu kidogo cha kwanza B I, kushindwa kuwasilisha kwa msajili wa vyama vya siasa tamko la orodha ya mali za chama kwa mujibu wa kifungu cha 14 kifungu kidogo cha kwanza B na kidogo cha pili, au kushindwa kutekeleza matakwa ya kifungu cha 15 kwamba mapato yote ya fedha ya chama yawekwe katika akaunti ya chama. Kwa mujibu wa kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya vyama vya siasa, taasisi yote hairuhusiwi kufanya kazi kama chama cha siasa kama haijasajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Hivyo napenda nitumie fursa hii kuwakumbusha waliokuwa wanachama na viongozi wa vyama vya siasa ambavyo nimevifutia usajili wa kudumu leo kuwa hawapaswi kufanya shughuli yoyote ya kisiasa kwa kutumia jina la chama cha siasa kilichofutwa. Kufanya hivyo itakuwa ni kukiuka sheria za nchi ikiwamo sheria ya vyama vya siasa. Pamoja na kufuta usajili wa kudumu wa vyama vya siasa hivi vitatu, pia napenda nichukue nafasi hii kuviasa vyama vingine vilivyobaki kuendelea kutekeleza matakwa ya sheria ya vyama vya siasa kama ilivyo ili kuepuka kufutwa.